إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola subhanahu wa ta'ala aonyesha utukufu wake na anataja Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo mwanadamu katika maisha yake anatakiwa anapoishi hawe analiangalia jambo hilo, na mtu ambaye ataishi kwa misingi hii atakuwa anaishi katika misingi ambayo ni sahihi, wala hatamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ataishi kwa mujibu wa maelekezo ambayo Mola subhanahu wa ta'ala ameyataja. Allah jalla wa ala aeleza, anasema: tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye ufalme upo mikononi mwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mola subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu, akaelezea moja ya yale mambo ambayo yeye anayaweza, akasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah ndiye ambaye ameumba umauti na kaumba uhai. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anao yeye umiliki wa uhai wa mwanadamu hapa duniani, na Mola subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kumuondoa mwanadamu hapa duniani. Bali aya hii Allah subhanahu wa ta'ala Mola atueleza kwamba katika yale ambayo ameumba, khalaqal mauta wal hayata, aliumba umauti na kaumba uhai. Ulama rahimahumullah wanaeleza katika yale mazuri ambayo wameyataja, Lau utaona Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza jambo kulitaja kisha akataja mengine, tambua lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja mwanzo, hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametangulia kuliumba. Kwa hiyo Mola subhanahu wa ta'ala aliumba mauti kabla ya uhai, na hili linathibitisha na aya nyingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwani haikupita kwa mwanadamu hinun min ad-dahr, muda katika maisha haya ya dunia, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa, hakuwepo hapa duniani. Ulama rahimahumullah katika kuelezea mauti wanasema huwa in'idamun lilhayati ba'da wujudiha, ni kutowekwa uhai baada ya kwamba ulikuwepo. Kutoweka ni kuondoka, uhai ukatoweka baada ya kuwa ulikuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu baada ya kuwa alikuwa ni mayit, hakuwepo katika zama hizo, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamleta hapa duniani. Kwa hiyo Mola subhanahu wa ta'ala atukumbusha, atuambie hivi: qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Al-aya. ويقول سبحانه وتعالى أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza baada ya kuangalia wanadamu ambao wamewaumba, hali zao, matumaini yao, mazingira ya maisha yao kwa ujumla, bali sa'i zao, mbio zao ambazo wanakimbia hapa duniani. Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza maelezo, anasema qul ya Muhammad, waambie watu wako ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya haya mauti ambayo nyinyi mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika ya mauti mtakutana nayo, thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, kisha mtarejeshwa kwa yule ambaye ni mjuzi wa yale ambayo ni ya ghaib, ambayo yamejificha, na yale ambayo yako wazi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawapa habari ya yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Ibadallah, katika mambo ambayo mwanadamu apaswa kuyachunga ni matendo yake hapa duniani. Dunia hii ni sehemu ambayo wanadamu sisi tunapita, na yule ambaye atatambua nafasi yake hapa duniani kuwa yeye ni mgeni, akatambua kwamba yeye anapita njia hapa, huyu istidadi yake itakuwa ni kubwa kwa ajili ya akhira yake. Yule ambaye ataghafilika akahisi kwamba hapa duniani amefika, maana yake maandalizi ya mtu huyu yatakuwa ni maandalizi mabovu. Ibadallah, kulluna sanamut, sote sisi tutakufa. Na hii dunia hii ni sehemu ambayo ni daru mamar, ni sehemu ambayo watu wanapita, bali yako maisha ya milele, maisha ya milele, maisha ya akhira. Ibadallah, kabla ya maisha ya akhira kuna maisha ya barzakh ambayo ataishi mwanadamu katika kizuizi. Maisha ya barzakh ni maisha ya kaburini, maisha ambayo yategemea matendo ya mwanadamu. Vivyo hivyo maisha ya akhira yategemea na matendo ya mwanadamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala lengo la kutuumba na kutuleta hapa duniani ni kutupa mitihani, liyabluwana ayu minna lahu khairun min al'amal, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, asema lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwapa mitihani na kuangalia ni nani miongoni mwenu ana matendo mazuri. Ibadallah, matendo yetu mazuri ndiyo sababu ya najaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Atambue mwanadamu baada ya maisha haya duniani atatoweka, na baada ya kutoweka yako mambo muhimu ambayo mwanadamu hayo atasuhubiana nayo kwa muda maalumu baada ya mauti yake. Yako mambo yatabakia kwake na yako mambo ambayo yatatoweka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika mambo ambayo Rasul alayhi salatu wassalam anakumbushia katika ahadithi ambazo zimethibiti, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yatba'u al-mayyita thalatha ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ithnani yarji'u 'amaluhu wa ahluhu yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Wal hadithu sahih. Ibadallah, Rasul alayhi salatu wassalam atuelezea katika hadithi ambayo nimeitaja ya kwamba yatba'u al-mayyita thalath, vinamfuata yule ambaye amekufa vitu vitatu. Lau mwanadamu atakufa hapa duniani tayari ikawa anapelekwa kaburini, kuna vitu vitatu ambavyo yeye mwanadamu atasuhubiana navyo. Jambo la kwanza ambalo atasuhubiana nalo ni ahali zake. Kama una watoto, watoto hao watakufuata. Lau kama una jamaa, ndugu zako watakufuata. Wa maluhu, kama una mali ambayo unazimiliki, lau kama ulinunua shuka, lau uliwacha sehemu ya pesa yako, watu watachukua pesa yako na kununua sanda, itakuwa ni sehemu miongoni mwa vitu ambavyo vitakusindikiza. Lau kama utakuwa una shuka ya thamani kupita maelezo, shuka hiyo kafini kwa jeneza lako, fahamu ya kwamba wewe utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaingizwa katika mwanadani na yale ambao umeyanunua katika vitu vya thamani watu wataondoka navyo, na ahali zako wataondoka, vipenzi vyako ambavyo ulikuwa ukiishi navyo duniani vitaondoka. Fayabqa amalu, mwanadamu itabakia katika maisha yake ya kaburini matendo yake. Kama matendo yako yatakuwa ni matendo mema, yatakuliwaza katika maisha haya ya barzakh, maisha ya kaburini, maisha ambayo yana upweke wa hali ya juu, maisha ambayo lau mwanadamu aitumia akili yake vyema hapa duniani akatafakari kwamba iko siku baada ya maisha yake atatoweka, hawezi akala na kushiba hata siku moja. Ibadallah, tambueni kuna watu ambao walikuwa ni watu watukufu, ni watu wenye daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwao ni huyu mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mit fahumul khalidun. Ewe Muhammad, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukufanya kwa mwanadamu yeyote kabla yako kuishi milele. Mola Subhanahu wa Ta'ala amueleza haya mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akimpa habari za mitume waliopita. Yupo Adam alayhi salatu wassalam, yuko Nuhu, Musa, Ibrahim, wote hawa walikuwa ni mitume wa Allah na walimtumikia Allah na walikuja kuifanya kazi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni muweza juu ya kila kitu, akampa habari hizi mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin, hatukujalia kwa mwanadamu yeyote, kiumbe yoyote, min qablika alkhulda, kabla yako kuishi milele. Afa in mitta, kama yewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, hivi hawa wanadamu wengine wataishi milele? Jawabu katika maneno haya ni kwamba hakuna ambaye ataishi milele.
Wala hakuna ambaye anajua kwamba ni muda gani mimi nitaondoka katika ardhi hii. Utaishi miaka 40 au 50 au utaishi miaka 25 au 30, uzee utakukuta au utakukuta. Hili jambo analitambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama utatafakari juu ya masala haya ya umauti, utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatenda matendo mema, kwa sababu matendo mema ndiyo jambo pekee ambalo litamuokoa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika maisha ya barzakh. Lakini vivyo hivyo ndilo jambo pekee ambalo litamuokoa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa tayari amesimama au amesimamishwa katika siku ya malipo. Ibadallah, jambo la umauti lahitajia maandalizi, na maandalizi ni matendo mema ambayo atayatenda mwanadamu hapa duniani. Ibadallah, tumekula hasara katika matendo yetu kwa yale ambayo tunayafanya katika amali mbalimbali, kwa kupoteza muda katika mambo ya laghau, mambo ya kipuzi. Wengi katika watu, bali wengi katika Waislamu hawajali nyakati zao, hawajali muda wao. Utamwona mwanadamu Muislamu autumia muda wake vibaya katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaridhi. Mola subhanahu wa ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale ambao wametenda matendo mema, illa alladhina amanu wa amilus salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, hawa ndio ambao hawatakula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya maisha ya duniani mwanadamu ataishi maisha ya kaburini, maisha ya barzakh, maisha ambayo hakuna ambaye anajua ni lini watu watasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mola subhanahu wa ta'ala aeleza katika umuhimu wa jambo la umauti, jinsi ambavyo mwanadamu atakiwa alitilie kipaumbele katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea katika swala la kutoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qariba fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ibadallah, Mola subhanahu wa ta'ala atuelezea katika silsila ya aya hizi, waanfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa vile ambavyo tumewapa, vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an yati ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajamfika mauti, fayaqula rabbi, isije akasema kumwambia Mola wake siku hiyo, laula akhartani ila ajalin qarib, lau Allah subhanahu wa ta'ala ungenichelewesha kidogo ukanipa muda mchache, fa asaddaqa wa akum min as-salihin, nitoe sadaka niwe miongoni mwa watu wema. Alama za watu wema ni wale ambao wanatoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau utaona kama wewe ni katika watu ambao uzuia katika mali zao, uzuia katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, tambua kama wewe ni katika watu ambao wamekula hasara, ni katika watu ambao watajuta katika muda ambao atawajia malakul maut. Ibadallah, malakul maut akija kwa mwanadamu hana muda, isipokuwa ile lilikuwa kwa baadhi ya mitume peke yake. Atakuwa amekujia na atatoa roho yako, na baada ya hapa hautakuwa na maisha duniani. Haijalishi ulikuwa unaumwa au ulikuwa ni mzima au ulikuwa ni kijana mdogo au ni barobaro au ni mtu mzima. Ibadallah, jambo hili lahitajia matendo. Matendo yetu ambayo tuishi nayo hapa duniani ni matendo ambayo lao mmoja wetu atakufa, ni wazi kwa yale ambayo anayatenda, anajua yeye mwenyewe kwamba mimi kwa haya ambayo anayatenda mimi nitakuwa nimekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tulikumbuke jambo la umauti. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwakumbusha masahaba ridwanullahi alayhim, udhkuru hadhihi ladhati, kumbukeni hili jambo ambalo ni lenye kukata kiu, ladha za maisha ya dunia ukatika pale ambapo mwanadamu atakumbuka umauti. Angalia wangapi katika watu wako leo hawapo. Kuna mtu wewe ni babu yako uliwewe kumsikia, hayupo, hujamuona. Hayupo katika maisha ya duniani na anaishi katika maisha ya barzakh, na ni muda mrefu.
Yapi ambayo aliyatenda katika matendo mema ambayo hayo ni sababu ya yeye pale kaburini pale akawa anaishi vizuri? Wewe lau utaondoka leo, matendo yako ambayo umeyatenda, je, yatakufanya matendo yako hayo uishi vizuri kaburini au utaishi kwa shida na tabu? Ibadallah, tukumbuke hili, tukumbushane yale ambayo ni ya kheri, na tutambue kwamba hapa duniani tumekuja kwa muda maalumu na tutaondoka. Tunahitajia matendo mema ili iwe ni sababu ya najaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mola subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tutasikia maneno na kuweza kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.